Mtazamaji, moja kwa moja turejea katika kaunti ya Bungoma ambapo zaidi ya wanafunzi 900 kutoka wilaya ya Lwandanyi eneo bunge la Sirisia kaunti ya Bungoma wamekabidhiwa vyeti vya kuzaliwa kwenye zoezi lililofanikishwa na afisi ya naibu kamishna wa Bungoma Magharibi na ile ya mbunge wa eneo hilo kunradhi. Naibu kamishna wa Bungoma Magharibi Abdi Fati Mahmud anasema kwa muda mrefu wakazi wamekuwa wakisafiri mwendo mrefu kutafuta stakabadhi hizo muhimu na kuhoji kuwa zitasaidia pakubwa wakati wa mgao wa fedha shuleni. Aidha, Mahmud amewataka wakazi kujisajili kwenye bima ya matibabu ya afya SHA ili kuwawezesha kupokea matibabu kwa bei nafuu.
Kupatiana birth certificates ambazo tulisajili wananchi mwezi wa Oktoba, na leo hii nina furaha sana kuhakikisha kwamba tumewakabidhi wananchi birth certificate 965 katika hii area. Hapa ina cover Malakisi Division na Sirisia Division, na hii exercise ilikuwa tumepanga vizuri na leo imefika tamati ndio tupatie wananchi. Pia katika hiyo hali tuko na birth certificates zingine za Namwela ambazo tutaenda kuwakabidhi wananchi next week. Vile mnavyoelewa, hii ni service ambayo tumejaribu kuhakikisha kwamba tunaleta service close to the wananchi. Wananchi walikuwa wanahangaika kwenda ku apply hii birth certificate pale Bungoma, wanagharamika mambo ya nauli. In terms of mashule, kwanza mambo ya capitation, mnajua kwamba shule lazima tuwe katika system ya NEMIS. Pia katika hii exercise tumekuwa na support ya mheshimiwa wetu John Waluke, na tuko na mpango ya kuanzisha ofisi yetu ya birth certificate pale huko kwa headquarters yetu zao.
Nimefurahi kwa ajili ya siku ya leo nimepata birth certificate kwa njia rahisi. Kwa hivyo heko zangu ni kwa DCC, bwana DCC na mbunge wetu Mr. John Waluke na.
Furahia sana kupata birth certificate sababu nimejaribu muda mrefu, last time nilijaribu sikupata, lakini sasa niko na furaha sababu nimepata. Sasa mtoto wangu ako sawa, tunajua akienda shule sina shida sasa.
Nimepata certificate ya kijana yangu Victor Baraka, anasoma hapa Butonge, na ninashukuru sana ofisi ya DCC.
Na pia ya muhimu sana na ambayo pia tumejaribu kuhamasisha wananchi hapa leo ni mambo ya registration ya afya ya SHIF na SHA. Na sisi kama sub county tunajua tuko nyuma kidogo, lakini tunajaribu kuhimiza wananchi wajisajili, tuhakikisha kwamba SHIF na SHA watu wetu wanajisajili kwa wingi.